Licha ya changamoto nyingi ambazo ligi yetu inapitia, lakini bado imetajwa kuwa miongoni mwa ligi bora zaidi barani Afrika. Je, ni vitu gani ambavyo vimeifanya ligi yetu ya Tanzania bwana, ligi ya NBC Premier League kuendelea kusalia na kushika nafasi za juu zaidi barani Afrika? Yako mambo mengi ambayo tunakwenda kuyaangazia hapa. Yapo sababu za kiuchumi, zipo sababu za timu zetu kuwa na uwezo mzuri wa kifedha bwana. Hayo yote yameweza kuchangia, lakini kubwa zaidi ni ushiriki wa vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa. Tutakuja tuangalie hapa pia ni vilabu gani ambavyo vimechangia kwa nafasi kubwa zaidi mpaka kuifikisha ligi yetu hapa ilivyo. Jina langu ni Aloisi Sagara, nitakuwa na Mr. Hassan Sadamu hapa kuweza kuangazia hayo yote kiundani zaidi, lakini siku zote bwana niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha taarifa njema zaidi, na leo naendelea kukusisitiza bwana. Bwana Yasi kwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi na Data Sports wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G. Hizi wewe unaweza kuzipata kwa shilingi 250,000 na unalipia kifurushi cha mwezi mmoja. Kifurushi cha chini zaidi kinaanzia shilingi 70,000. Sasa vipo vya ziada vya juu zaidi kulingana na matumizi yako. Kwenye matumizi ya internet bwana, wapo ambao wanatumia matumizi ya kawaida na wapo wenye matumizi ya juu zaidi. Sasa utalipia kifurushi hicho kulingana na matumizi yako. Kwa 250,000 unajipatia ruta yako bwana. Kuna nambari za simu ambazo zinapita hapo chini, unaweza kuzichukua hizo ukaweza kuwatafuta ukajipatia ruta zako. Kama utashindwa zaidi, basi unaweza kufika hapa Ubungo External kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukaweza pia kujipatia ruta yako kutoka Data Sports ambako tunatangaza hivi sasa, mimi Aloisi Sagara pamoja na Mr. Hassan Sadamu. Unajua jana Hassan, pale mtani kwangu si nilikwambia ruta ya Yasi niko nayo, nimeweka pale chumbani kwangu. Hata wakati nakuwa huku kazini huwa naiacha kwenye chaji ikiwa on, watu wanaendelea kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wakati ambao tunakuaga hapa live wao wako pale bwana, wananifuatilia, wanatuma hadi ujumbe, bwana, leo tulikuwa tunakufuatilia ukiwa live Data Sports kupitia ruta ambayo tayari umekwisha tuunganisha sisi kama majirani zako.
Na yani haijalishi mtaungana wangapi, lakini bado kasi ni ile.
30 na zaidi.
Unajua siku hizi ukiunganisha watu hata watatu kwenye baadhi ya internet, ukiunganisha watu wawili watatu, kasi inapungua kwa ya mtandao.
Sasa hizo ni zile ruta ambazo zina kasi ya kobe Hassan, ila hii kutoka Yas yenyewe kasi yake ni ya 5G.
Aha.
Mr. Hassan bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuiangalia ligi yetu ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League.
Naam.
Hiyo ni ligi kuu, ligi ambayo Yanga ameitawala kwenye miaka ya hivi karibuni, lakini pia mnyama naye kuna nyakati ambazo alikuwa anajitutumua sana kwenye ligi hii.
Miaka 4 wanapokezana vijiti kwa Jangwani.
Yes, sasa hizi kijiti kiko mitaa ya Twiga na Jangwani. Kuna orodha ambayo imetoka kutoka shirikisho la soka barani Afrika ambayo inafanywa kwa kila baada ya miaka mitano.
Ndio.
Kila baada ya miaka mitano inakuja zinaleta hizo statistics kwa maana ya takwimu kuonyesha ni ligi ipi ambayo ni bora zaidi barani Afrika.
Tathmini. Ndio.
Sasa ligi yetu ya Tanzania Hassan kwa sasa inashika nafasi ya 5. Ligi ya kwanza bwana ni ligi kuu soka nchini Misri, yenyewe inaitwa EPL.
Ndio Misri.
Unajua ukisema EPL mtu anaweza akashtuka, hey, EPL tena barani Afrika imekuwaje?
Ni Egypt,
Ile inaitwa Egyptian Premier League. Sasa kwa kifupi ndio tunaitamka kama EPL.
ligi ndio.
Ni vizuri zaidi sasa nikampitisha mtazamaji kwenye orodha ya ligi 5 bora barani Afrika ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kipindi cha miaka 5 bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ligi ambayo inaongoza zaidi namba 1 ni ligi ya Misri, wenyewe wamekusanya alama 185.
5 ndio.
Ligi nambari 2 ni ligi ya Morocco, wenyewe wamekusanya pointi 162. Ligi nambari 3 ni ligi ya Algeria, imekusanya jumla ya alama 130. Ligi nambari 4 ni ligi ya Afrika ya Kusini, yenyewe imekusanya alama 115, huku ligi ya Tanzania tunajitutumua kwenye nafasi ya 5 tukiwa tumekusanya alama 83.
Ndio. Ya tano. Ni tatu.
Sasa hizo ndio alama ambazo vilabu vyetu hivi ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa Mr.
Vyetu vya Tanzania.
Hassan vimekuwa vikichangia kwa nafasi kubwa zaidi, japo kuna mchango pia mwingine tutakuja kuwagusia wadau mbalimbali ambao wameiboost na kuifanya ligi yetu kuwa bora mpaka hapa tulipofikia.
Ndio.
Nambari 5 Afrika sio haba zaidi. Hassan, tukianza na ushiriki wa vilabu vyetu barani Afrika kabla hatujaenda kwa wadau ambao pia wameisaidia ligi yetu.
Subiri. Barani Afrika ndio. Ndio.
Ushiriki wa vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa ngazi za vilabu. Hapa tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho.
Afrika bila shirikisho barani Afrika.
Huku amekuwa akishiriki mara kwa mara ni Simba pamoja na Yanga.
Na Yanga ndio.
Wao ukiwakosa ligi ya mabingwa utawakuta wako shirikisho, tofauti na hivi vilabu vingine. Lakini pasipo kuwakosea heshima Azam FC, kuwakosea heshima Biashara United Mara, Kuwakosea heshima Namungo Football Club, kuwakosea heshima pia Coastal Union pia alishiriki.
Ndio. Alishiriki, ndio.
Yes, sasa saizi pia ameshiriki Singida Black Stars. Sasa hivyo ni vilabu ambavyo kwenye michuano ya kimataifa vimewahi kushiriki kwenye michuano hiyo, kama sio ligi ya mabingwa basi ni kombe la shirikisho.
Stars, ndio. Umesikia Alois Sagala, ukitazama Azam ushiriki wake umekuwa mara kwa mara. Tuweke vizuri. Azam anashiriki mara kwa mara kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiangalia hatua anazotolewa muda mwingi huwa unakuta anatolewa kwenye preliminary round au akibahatika amesogea ni round ya pili, ambapo muda mwingi point huwa ni mara chache sana point Haziwi counted.
Preliminary round. Haziwi counted. Mimi nilizungumza tu ushiriki wao kule kimataifa.
Ushiriki wa Azam amezoea kushiriki.
Ila zenye impact ni mbili ambazo ni Simba na Yanga.
Lakini zenye impact ni Ambao kwa sasa tukizungumza Yanga, tukimzungumza kwa sasa Yanga amefuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo kwa miaka mitatu. Yaani ni swala la progress ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekifanya ndani ya miaka mitatu mara kwa mara anashiriki. Simba huyu tunayemzungumzia ni mara 8 ya ushiriki wake ambao lazima aende group stage.
Kwenye hizo 8 mara 7 kafika robo finali.
Yaani zingatia kwamba lazima aende group stage alafu hatua nyingine
Robo finali. Mara 8 kashiriki, hizi za mwisho mara 7 kafika robo finali.
Hizi points 83 ambazo tunazo hazijaja bahati mbaya. Zimekuja kutokana na ushiriki. Leo hii unaona unaitazama Kongo, ligi ya Kongo ile, au ukitazama Linafoot.
Linafoot hiyo.
Kongo ile walikuwa na ushiriki mkubwa. Leo tukizungumza baadhi ya ligi ambazo zilikuwa bora, ulikuwa huwezi kuacha kuizungumzia Kongo. Kimataifa walikuwa wanafanya vizuri.
TP Mazembe, AS Vita.
TP Mazembe amekuwa bingwa 2015 huyu. Ligi yao ikawa bora barani Afrika kutokana na ule ushiriki wao wa kimataifa. AS Vita unawazungumzia hawa. Ina maana baadhi ya vilabu vilikuwa vikishiriki vinaleta ushindani kweli. Huyu Lupopo ambaye amerejea kwa sasa, Neo Maema ambaye alikuwa kombe la shirikisho na Azam wamerejea. Za Kongo. Mimi ninachozungumzia ni baadhi ya vilabu baadhi vya Kongo ambavyo vimerejea, lakini kwa sasa kwenye ratiba ya CAF huzioni tena zikifanya vizuri kwa sababu kuna muda havikuendeleza kile kilichokuwa wanafanyaje wanakifanya. Kwa Tanzania ushiriki wetu mara kadhaa huu ndio umetupa sisi nguvu ambayo leo unatuona tuna point 83 tukiwa tunashindana na wale wengine ambao wamezoea kushiriki. Kila msimu huwa garagaza lazima utamkuta Al Ahly timu yake ipo. Kila msimu utaikuta timu mojawapo kutoka South Africa, utaikuta timu kutoka Tunisia. Unaona kwamba wao ushiriki wao umekuwa ni mara kwa mara.
Hassan, umegusia pia hivi vilabu. Kwa mfano saizi tunaenda na mfano ambao ni hai zaidi. Ukitazama kwa mfano ligi ya mabingwa barani Afrika ambako hawa majiant wetu walikuwa wanashiriki Simba pamoja na Yanga. Zile timu 4 ambazo ziko hatua ya nusu fainali, timu 3 zinatoka kwenye haya mataifa ambayo hata kwenye viwango vya ligi bora Afrika, yako tano bora, tena mengine yanaunda ile tatu bora kwa maana ya top 3. Unaizungumzia Mamelodi Sundowns Afrika Kusini inashika namba 4 kwa maana ya ligi bora barani Afrika. Unawazungumzia FAR Rabat pamoja na RS Berkane wanatokea Morocco. Morocco tumeitazama hapa ni ligi nambari 2 baada ya Misri namba 1. Kwa hiyo unatazama Esperance de Tunis ndio timu pekee ambayo kwenye hizi tano bora yenyewe haipo, lakini kuna mwakilishi ambaye tayari amefika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo unaona kwamba nguvu ya kiuchumi ambayo hivi vilabu vinakuwa nayo inakwenda kuchagiza zaidi wao kuwa na ushindani mkubwa kwenye michuano ya ngazi za vilabu barani Afrika. Nilikuwa namalizia hapo ili sasa twende kuwaangazia wale watu ambao Hasani wameifanya hii ligi yetu kuwa hapa ilipo, kutoka huko ilikotoka mpaka hapa tuliko, na pengine wakiendelea kuboresha zaidi na kuongeza viwango zaidi na maanisha pesa, tunaweza pengine tukapiga hatua kubwa kutoka hapa tulipo tukasonga mbele zaidi. Hapa alipo namba 1 kwa maana ya ligi kuu soka nchini Misri, tunaweza tukaishusha sisi tukaja tukakaa namba 1, japo kuna changamoto pia tunaposa tuzizungumzie hapa ili kuyafikia haya yote ambayo tunayaota hivi sasa kwa maana ya maono yetu. Hapa mimi kuna watu wawili ambao hasa nataka tuwagusie. Kwanza ni NBC ambao ndio wadhamini wa ligi yetu. Cha pili ni watu ni haki ya matangazo ambayo tunatazama hizi mechi kwenye television, pia wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Wenye haki za udhamini,
Kwa hiyo tutawatazamia wenye haki ya matangazo ya runinga au television, pia tutawaangazia NBC. Takwimu zinasemaje kuhusiana na thamani ya uwekezaji wao kwenye ligi yetu?
Kwanza ukianza tumtazame ambaye mwenye haki ya matangazo ambayo leo tunashuhudia mpira. Huyu ndio anaweza kuwa na nafasi kubwa kwanza kwenye mpira wetu, ambaye kwa yeye ameweka bilioni 225.6 kwa mkataba wa miaka 10.
Ambao ameanza 2021, tutarajie kumuona mkataba wake ukiisha 2031. Huyo ni Azam ambaye kila msimu ina maana kila msimu anatoa Kila msimu unapoisha anatoa bilioni 2 pointi kadhaa kwa ajili ya kuvipa vilabu hivi vyote vilabu 14 vinavyoshiriki ligi kuu.
Unapotamatika. shiriki, Sasa hapo tuweke hivi vizuri zaidi, mtu anaweza kashangaa hizi bilioni 2 zinatolewaje kwa hizi timu shiriki na kwa nini ziwe timu 14? Sasa hizi bilioni 2, bingwa kabisa anachukua milioni 650. Huyo ni bingwa wa ligi anapewa milioni 650 kutoka wenye haki ya matangazo ya ligi yetu. Nambari 2 anapewa milioni 300. Anayemaliza nafasi ya tatu anapewa milioni 250. Anayemaliza nafasi ya 4 anapewa milioni 200. Ukija huku yani vinaenda viwango vinapungua kulingana na ranki yako au nafasi ambayo umeishika wakati ligi imetamatika. Ukija nambari 14 huyo anachukua milioni 30.
Ndio.
Wale wawili wa chini wale wawili wa chini ambao wanashuka daraja wenyewe hawapati kitu chochote, bali kuna wale ambao wanapambania kuja ligi kuu huku kuwa promoted kuja ligi kuu, anayepanda anapewa milioni 20.
wanaoshuka sasa daraja, Wala hawapati chochote,
Unaona hiyo jinsi boost kwamba unaingia tu unapewa 20 ya kuanzia maisha, kwa sababu huku ulikotoka wewe mambo yako yalikuwa haeleweki.
Unaingia, unapita
Sasa umekuja kwenye ligi kubwa zaidi, unapaswa uwe na chochote kitu. NBC wenyewe wakoje?
Kwa huyo ni Azam kwanza ambaye ana mkataba wa miaka 10. Kwa hiyo kwanza kabla hujaenda kwa ligi, unajua unapomzungumzia NBC ana miaka 5 ambayo ameingia bilioni 32.6.
NBC,
Huyo ni 2.6 tuiweke, huyo ni NBC kwa miaka 5 ameanza 2023.
Bilioni 32.6.
Huyu tuko naye mpaka 2028. Tutakuwa bado tunaendelea kutumia Miaka 5 ndio ligi itakuwa na hilo jina lake la NBC.
Miaka mitano hiyo.
Lakini unaona ukiwatazama wote wawili, mwenye thamani kubwa ni huyu mwenye haki ya matangazo. Hii leo ligi hii tunaizungumza kwa ukubwa. Sio kwa ukubwa kwa sababu kuna baadhi ya ligi hazionekani. Leo tunaizungumza South Africa, unaiona ligi inaonekana ni kwa sababu inaonyeshwa na chombo kimoja kikubwa cha runinga duniani ambacho unaiona kinaonyesha ligi kubwa barani Ulaya na ndio kinaonyesha ligi ya South Africa. Kwa ile nguvu leo hii tunaona wachezaji wa South Africa ni very potential, ni kwa sababu Wanaonekana.
Wanaonekana.
Leo hii Azam anachokifanya, ambaye ndio mwenye haki ya matangazo, kuonesha mechi, baadhi ya mechi anaonesha mechi zote Mechi zote za ligi kuu, anatoa mchango mkubwa kwa baadhi ya wachezaji.
Mechi zote.
Leo hii unaweza kukuta kuna mchezaji ameonekana kupitia haki ya matangazo haya, ambao kwa hawa Azam ambao wana haki ya matangazo ndio wana nafasi kubwa kabla ya hawa, kwa sababu tunapozungumza swala la wadhamini NBC, tulikuwa tuna Vodacom ambaye alikuja kuiacha, tulikuwa kuna muda ligi imesimama, ligi kama ligi yenyewe pekee yake, kama unakumbuka, ndio kulikuwa unasema ligi yetu kivyetu vyetu ilikuwa inaongozwa na shirika la nini Tanzania, Na Tanzania kama Tanzania.
Mtandao mmoja wa simu.
Kwa swala la wadhamini linabadilika mara kwa mara, na wadhamini wanapata wapi nguvu? Ni kutokana na huyu mwenye haki ya nini, ya matangazo. Huyu mwenye haki ya matangazo anapoendelea kumrusha, kuwarusha kila siku hewani, watu wanaonekana. Hao wengine tuna leo umemwona ameweka bilioni 32.
Ndio, nukta
Siamini baada ya miaka 5 hii kuisha kama watakubali aende aweke hii pesa. Ni lazima iongezeke
Lazima iongezeke, maana thamani kadri muda unavyozidi kusogea, thamani pia inaongezeka.
thamani inaendelea kukua kila siku hadi siku.
Kuna wachezaji wanasajiliwa wakubwa zaidi wenye majina, ligi inapanda thamani.
Wakubwa wanaonekana. Ndio. Kwa hiyo ninachokwambia kwamba leo unamuona Azam kaweka hii kadhaa kwa miaka 10, usishangae 2031 inapomalizika anapata ushindani wa baadhi ya vyombo vingine ambavyo navyo vina haki ya kutangaza mpira wetu. Kwa hiyo ina maana lazima, ili kama anahitaji kuyachukua matangazo, lazima aongeze dau.
Aongeze dau.
Tumesema ligi yetu leo branding name ni NBC. Baada ya miaka yake 5 itakapotamatika, kuna wengine wanakuja wana fedha zaidi kwa sababu
Unaweza ukaja watu yeye Hassan ikaitwa Hassan Premier League kutokana na dau ambalo utaliweka.
kwa sababu wanaona potential, kwa sababu kila siku ligi yetu tunapozungumza, Alois Sagara, kila siku ligi yetu inakuwa. Kila siku inakuwa, kuna vitu Ushindani unaongezeka.
Ushindani unaongezeka.
Hivi sasa tunapokuambia sasa hizi kuna jinsi Mkaraboka alisema, nani, Zubera alisema kwamba ni blanketi la lenye matobotobo kwa wakati wa baridi, ndio ligi ilivyo, akiwa na maana kwamba unaenda unajiamini kupata alama 3, alama 3 zinakuwa ngumu, akitolea mfano wa baadhi ya mechi zilizochezwa hapa nyuma, namna timu zetu kubwa ambazo tumeona zikifanyaje, zikistruggle kutafuta alama 3.
Zina struggle,
Huo ndio ushindani ambao upo. Kwa ina maana kadiri ya Siku zinavyokwenda ligi yetu inaendelea kuongeza thamani, na wenye haki ya matangazo lazima waongeze thamani. Huyu mdhamini wetu wa ligi naye anaona ligi inakuwa lazima naye
aongeze dau. Hassan, umezungumza vizuri sana, lakini kuna wengine watu wanashangaa tu, mbona huyu Chama saizi kaachwa national team ya Zambia, mbona fulani kaitwa national team anaoichezea? Ni kwa sababu Hassan, hizi mechi wenye haki ya matangazo wanafikia pia mataifa mengi barani Afrika. Mtu hana haja ya kutuma mtu kwenda kumfuatilia Chama, kumfanyia follow up. Mtu anaweza kuwa yuko Zambia anaitazama ligi kuu soka Tanzania bara akiwa kule kule Zambia, anafahamu kabisa pale Simba kuna mchezaji wetu anaitwa Clatous Chota Chama, ngoja tumfanyie ufuatiliaji follow up kwenye kila mchezo, tuangalie kiwango chake kikoje. Je, anastahili kuitwa national team au anaachwa? Kwa ukiona mtu anaachwa ni mtu anafuatiliwa, ukiona mtu kaitwa jua pia alikuwa anafuatiliwa, wanaangalia trending yake, saizi kashuka au saizi kapanda. Kitu kingine ni wachezaji kujitangaza. Tazama mtu kama Fiston Mayele, sio kwamba Mayele alikotoka ndio alikuwa anafunga anafanya vizuri, lakini alikuja kujiuza zaidi hapa Tanzania. Alitumia platform nzuri aliyokuwepo kwa maana ya klabu yake ya Yanga inayoshiriki michuano ya kimataifa, lakini pia mechi zake zote za ligi zinaonekana vizuri. Kwa hiyo hata kama ni wakala akienda kupeleka zile video kwenda kufanyiwa analysis kupitia video, kuna vitu ambavyo vinakuwa vina ushahidi zaidi kuliko uanze kuambiwa kwa maneno tu kwamba Mayele unajua ana nguvu, unamtazama ana nguvu yule akienda na mabeki wawili, lakini kuna video zipo kama hicho kitu unachotaka kumuelezea theoretically unaweza kumuonyesha practically kupitia ile video ambayo uliipata fursa kuichukua kwenye mwenye haki ya matangazo kuweza kudisplay pale, wakaona kweli huyu Mayele unayemuelezea ndio huyu tunayemtazama kwenye video. Kwa fursa ni nyingi sana, fursa ni nyingi sana, na tusio wachoyo wa fadhila. Sisi kama Data Sports pia tunapaswa kuwapongeza hawa NBC ambao ndio wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania bara, pamoja na wenye haki ya matangazo, ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wameifanya ligi yetu kufikia hapa tulipo. Lakini Hassan, ukweli ni mchungu ni kuwa licha ya mazuri haya ambayo tuko nayo kwenye ligi yetu, changamoto pia ziko nyingi. Mpaka sasa tunasumbuliwa na changamoto ya marefa kwa maana ya waamuzi, lakini pia tunasumbuliwa na viwanja, yani vinakuwa vinafungiwa, havina ubora, hatupati ile ladha ya football kwa 100%. Mimi naona ni maeneo ambayo
hata engo ya uongozi nao ni kitu kingine cha tatu.
Uongozi kwa maana vilabu au wanaosimamia soka letu,
uongozi, namna ndani ya vilabu pasina kusahau na wanaoongoza mpira mamlaka. Kumekuwa na baadhi ya kauli zinatoka, baadhi ya maamuzi yanatoka, baadhi ya vitu ambavyo unavitazama unaona kabisa hivi sio vya kimpira. Endapo kama tunataka ligi yetu iendelee kuwa bora, kuna vitu inahitaji mabadiliko makubwa.
Sasa hasa ni au hilo muongezea eneo jingine la tatu, kwa maana la usimamizi na uongozi, hao wanaoongoza mpira wetu wenye mamlaka, lakini pia viongozi wa vilabu. Mambo makubwa mimi nilikuwa nimezungumzia ni haya, hilo la kwako pia kubwa, lakini viwanja na waamuzi imekuwa ni shida ambayo inajirudia sana. Sasa ili tutoke hapa Hasani, tuifikie ile nafasi ya kwanza ambayo inashikiliwa na taifa la Misri kuwa na ligi bora zaidi kuliko ligi yetu, tunapaswa tumalize haya makando kando ambayo tuko nayo, ambayo ni changamoto kubwa. Twende kwenye solution Hassan kuhusiana na viwanja, kipi kifanyike kwa ufupi zaidi, lakini pia kwa waamuzi, adhabu zimekuwa zinatolewa, watu wanafungiwa, wanatolewa kwenye mzunguko, wanarejeshwa tena, bado wanafanya vitu vile vile. Kwa ufupi zaidi tumalizane na solution ili pia wanaotutazama wafahamu kwamba okay, kumbe ili tuwe bora tufike namba moja lazima tusolve ili tatizo ambalo tuko nalo ili tuweze kufika kule juu.
Alois Sagara, kwa eneo la walisema huruma sio malezi.
Huruma sio malezi.
Ndio. Kuna wakati inabidi sasa yafanyike maamuzi magumu, haijalishi.
Hapo ni kwenye waamuzi sasa umeanza nao.
Nimeanza kwenye kote, ina maana kote huruma sio malezi.
Ndio.
Tunaanza kwenye swala la kiwanja.
Ndio.
Leo ukiniambia kesho tunaenda kukagua kiwanja cha Sokoine Mbeya, tunakifungia.
Bado kuna wakaguzi wa viwanja.
Kesho tunakifungua. Kesho tunakifunga. Yaani kiwanja kinafungwa mara tatu ndani ya msimu, yani kinafungwa mara ya kwanza, kinafunguliwa, kinafungwa mara ya pili.
Ndio.
Hapo shida inaanza kwanza wale wanaokuja kukifungia na wanaokuja kukagua.
Ili kifunguliwe.
Hao sasa tunatakiwa tuanze Tunatakiwa tuanze na nini?
wa viwanja. Hao
wakaguzi wa viwanja. Wanatumia misingi gani wakati wanakagua viwanja?
Kujiridhisha kwamba hiki
hiyo ndio solution nambari moja. Unaweza kusema ni pesa.
Okay.
Solution ya pili kwenye kiwanja hapo hapo. Timu inapopanda ligi inasema mimi kiwanja changu ni hichi hapa.
Ndio.
Kiwanja kama hakijiridhishi,
hakina hadhi ya kutumika,
Akachukue kiwanja ambacho tayari kimekamilika.
Ndio.
Ni solution simple.
Kuepuka hizi fungia fungia.
Hizi za fungia fungia viwanja, kubadilisha wewe, Kubadilisha ratiba.
inasababisha pia kuvurugwa kwa ratiba.
Unaweza kusema mimi timu ni ya Mbeya, lakini sisi tumeamua kutumia kiwanja cha Dar es Salaam.
Yes, possible.
Simple. Hayo ndio maamuzi. Kwanza ya kwanza.
Twende kwa waamuzi Hassan. Hapa kwenye viwanja umeleta solution ambazo ni nzuri zaidi kwa waamuzi.
Tunakuja swala la waamuzi. Leo mwamuzi usikaniambia huyu alikataa kutafsiri goli, umemfungia miezi 3.
Ndio.
Huyu amekataa kutafsiri offside, umemfungia miezi 6.
6.
Huyu ametoa penati, amemnyima mtu penati, umemuondoa kwenye orodha wiki moja, umemuondoa kwenye mzunguko kadhaa.
Mizunguko mitatu
ijayo unamrudisha. Bado hapo sasa, hapa kuna haki kwenye haya maamuzi uliyoyafanya.
Hakuna fairness.
Turudi kwenye kamati ya masaa 72 inakuja kutoa adhabu, tuanze nayo. Yaani na wao kwanza kwa kuwashughulisha ni kwanza kamati ya masaa 72 inayotoa adhabu. Inatumia misingi gani wakati wa kutoa adhabu?
Asi ndio ile kuna kipimo kulingana na uzito wa tukio.
Ndo offside miezi 6 au miezi 3. Hapo ndipo shida inaanzia.
Kuna shida hapo pia.
Shida inaanzia kwenye kamati ya masaa 72. Kingine tuje kwenye waamuzi.
Ndio.
Hawabadiliki. Tufanye nini?
Ndio.
They have to find solution. Solution ni kwamba wanatakiwa wakawaandae waamuzi wengine.
Hata wanachezesha hii ligi kuu washaandaliwa.
Ikiwezekana hawa tulio, kwa Kipimo hichi ambacho tunacho, unaona kabisa hawa waliopo hawatoshelezi.
ila wanaukosa uweledi.
Alois Sagara, naomba tuelewane. Yaani ina maana kama mwamuzi unamrekebisha, anarudia kosa lile lile, alafu unamfungia unamrudisha tena, hujapata solution. Simple way, ondoa, tafuta wengine. Lakini kwamba solution tukalete watakaotoka nje, sio solution.
Wito kwa wanaosimamia wa mpira wetu, kwa maana viongozi, umegusia hiyo hengo pia, lakini pia viongozi kwenye hivi vilabu vyetu hivi. Wito kwao, neno dogo tu kwa uchache zaidi.
Viongozi wanatakiwa wafuate uweledi wakati wa kazi zao.
Watende usawa na haki.
watende usawa Na haki. Waepuke mapenzi yapo, kila mtu ana mapenzi yake hapo amekuwepo, huyu mara huyu anapendelewa, huyu mwingine anapendelewa, huyu apendelewi. Hichi kitu kiondoke. Ifanye tuna mapenzi baki nayo, lakini inapokuja swala la kazi, simamia kazi yako.
kuwa mweledi, simamia haki na usawa.
Yaani hilo ndo kizuri tu.
Ndo solution hiyo.
Ukija upande wa vilabu hivi vya Simba na Yanga hivi, kila siku tunalia kuwa wakubwa, vilabu vinalia kuwa vikubwa. Vinatakiwa kazi kinachofanyika utendaji ubadilike.
Bwana huyo ni Hassan Sadam ndiye ambaye imeweza kuwa naye hapa kwa kuichakata ajenda hii ambayo tuliweka mezani ya ligi nambari 5, ligi ya Tanzania ambayo kwa sasa ina pointi 83 ikiwa nyuma ya vinara ambayo ni ligi kuu soka nchini Misri ambao wao ndio vinara wakiwa na alama nyingi zaidi, lakini haiwezekani kwamba wao ndio wameshindikana na hatuwezi kuwashusha na ligi yetu kukaa pale juu nambari 1. Siku moja naamini itakuja kutokea ligi ya Tanzania itafika nambari 1 barani Afrika. Lakini kuna hizi changamoto ambazo pia tumeweza kuzigusia, endapo tutazirekebisha tutaenda kwenye njia ambayo imenyooka zaidi, itakuwa rahisi zaidi kutimiza haya maono ambayo mimi pamoja na Hassan tunatamani kuiona ligi yetu siku moja ikishika nambari 1 barani Afrika. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma kamera ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.